Uliwahi kutoka na Alikiba?
Eh, alitoka naye.
Ndio alonibikiri.
Alokubikili.
Ya, hii ni moja ya stori ambayo imechukua sura mpya huko kwenye mitandao ya kijamii. Nafikiri tunafahamu moja ya kipindi pendwa kinachohusisha wadada kama Irene Uwoya, Kajala, Aunty Ezekiel na JACKLIN WOLPER. So kuna moja ya stori ambayo imekuwa kubwa sana huku kwenye mitandao ya kijamii katika hicho kipindi chao ambacho wanakiita A-list. Sasa kwenye A-list bana, kila mtu alikuwa anaweza kuzungumzia la kwake, lakini JACKLIN WOLPER aliweza kuongea moja ya issue ambayo ilitokeaga miaka ya nyuma about yeye na Alikiba. So kubwa zaidi alichokuwa ameweza kukiongea, aliongea pia yeye ni moja ya watu ambao wamewahi date na msanii Alikiba kwa miaka hiyo. So dada huyo alieleza pia Alikiba ndo msanii pekee aliyeweza kumtoa bikira yake. So story imekuwa kubwa sana baada ya hii videos kuonekana kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu aliandika kile ambacho anakijua yeye. So short video ya hii story nimeweza kukuwekea mbele hapa ambavyo alikuwa akifanya yo mahojiano yao. So hao ni dadas A-list. Hebu sikiliza ambacho alikuwa anakiongea, alafu na wewe utatoa maoni yako. So Alikiba naweza nikasema ni msanii pendwa sana kutokana na kile ambacho alikuwa anaongea huu mwanadada JACKLIN WOLPER. So Alikiba in the top mpaka leo naweza nikasema huyu bibie kwa alichokuwa amekiongea mpaka leo mpaka kesho. So Alikiba ataishi kwenye moyo wake. Hebu sikiliza hii playlist ya hawa kina dada, alafu utashusha comment yako. Yeah.
Uliwahi kutoka na Alikiba?
Eh, alitoka naye.
Ndio alonibikiri.
Alokubikili.
Yes.
Eh?
Alitoka naye.
Alikiba.
Jackie, Alikiba alikubikili?
Eh, mimi si nilikuwa tomboy zamani sana.
Mwaka gani?
Yo.
Kabla hajawa Alikiba. Yeah.
Mbona hiyo?
Hey, hizi interview hapana, lazima tuziweke.
Lakini msimweke jamani hilo jina.
Kwa nini tusimweke Alikiba
Hapana, Jackie, hapana.
Lazima tuziweke,
Hapana, ni
Mtu aliyekutoa
haiwezekani.
amekubikiri?
bikira.
Ah, we mtu jambo kubwa hili.
Jackie, hapana, hii breaking news.
Amekubikiri?
Umembikili superstar.
Bikira
Ye?
yani
na Alikiba unajua ni kitu
Hapana.
usichana wangu yani.
kikubwa.
Eh, ndio usichana.
Utoto wangu, yani mimi nilikuwa na yeye hivyo.
Alikiba ameweza.
Sana.
Yani ndo mtu ambaye yani watu tuseme nina watu ambao watatu, wanaume watatu ambao ndo naweza nikawaonea wivu. Lakini sio
Nana nana nani?
Alikiba,
Mpaka kesho.
Rajabu.
Alikiba wa kwanza, wa pili?
Wengine tu lakini hawajulikani.
Lichi,
No.
Okay, Alikiba mpaka kesho. Unamuona vipi?
Hapana.
labda Lichi.
Lakini sasa yani kipindi kile ilikuwa mimi mapenzi yangu mimi na Ali yalikuwa ya kitoto. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima.
Afu kizingatia amekutoa bikra lazima uonewe wivu.
Yani ilikuwa yani mimi nilikuwa
Hilo ni lazima.
Lazima
naitwa
Alikutoa bikra.
kwa nini?
Jackie Kiba.
Au si wanasemaga mtu akikutoa bikra unamuonea wivu kwa sababu ndo wa kwanza.
Wewe wako huko.
Mimi? Mimi yuko Ulaya. Ila alinifanyia kitu cha ajabu.
Unamwona wivu bado. Hadi wivu umeisha.
Mimi?
Lakini sasa mimi huwezi kuamini kama
Mimi alinifanyia kitu cha ajabu, kwa hiyo simpendi.
Alifanya nini?
Eh?
Alifanya nini?
Sivyo akamtoa bikira yake.
Mimi?
Alikutoa bika vibaya.
Sio alinitoa bikra vibaya. Alininanili. Yaani nilienda kwao.
Yesu wangu alikufanyaje?
Alafu hapo nilikuwa form 2. Nilienda kwao. Nikaingia ndani kwao kabisa kwao. Alafu mama yake alikuwa mwanajeshi. Nimeingia ndani. Tuko mimi na yeye. Nimetoka, nimeshakaa ndani sasa, tumeshafanya vya kufanya, katoka kaenda sebuleni kuongea.
Karibu The View Studio kwa mahitaji bora ya picha na kumbukumbu. Kama una event, birthday au mkusanyiko wowote, usisite kututafuta. Pia tuna deal na wote wanaohitaji kufanya matangazo ya biashara kama matangazo ya sauti, matangazo ya 3D, matangazo ya mabango barabarani. Pia tunakaribisha wasanii wa aina yote kufanya kazi na sisi kama kuwafungulia YouTube channel za malipo, TikTok, Facebook. Pia tunatoa mwongozo mzuri kwa wasanii jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii na kuanza kulipwa. Pia unaweza ukatutafuta katika mitandao ya kijamii The View Studio. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0766636492 au 06.
93684259. Karibu tukuhudumie.